Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Mwishoni mwa mwaka 2016, mchumi na mtaalamu wa masuala ya kijasiriamali Profesa Honest Ngowi aliombwa na umoja wa wajasiriamali wanaofanya shughuli zao katika soko la Kariakoo wanaojulikana kwa jina la Uviki aseme nao na kuwafundisha njia mbalimbali zitakazowawezesha kupata mafanikio katika biashara zao. Pamoja na kufundisha mambo mengi, lakini kipengele kilichoitwa umuhimu wa kujitofautisha kibiashara kiliwagusa wengi, huku wadau na watazamaji wa Ngowi TV wakituma maombi kwamba profesa alifundisha upya somo lile kwa mapana zaidi ili liweze kueleweka vyema. Kutokana na wingi wa maombi hayo, Profesa Ngowi anaamua kulifundisha tena somo hilo, na safari hii akitumia mifano kadha wa kadha ili wengi waweze kuelewa na kufaidika zaidi.
Kwa leo tunazungumzia kujitofautisha kibiashara, namna ya kuwa tofauti na wengine. Na msingi wa kipindi cha leo ni marudio kwa kweli yanayotokana na maombi ya wadau. Tuliendesha darasa na wajasiriamali mbalimbali wakiwepo wajasiriamali wanaoitwa Uviki wa pale Kariakoo, na tukazungumza swala la umuhimu wa kujitofautisha kibiashara, lakini akaja maombi mengi sana kutoka kwa wadau, wasikilizaji wetu wanaotufuatilia kuomba kwamba lile somo lirudiwe kwa kutoa mifano ya aina gani ya biashara ambapo mtu anaweza kujitofautisha kwa namna mbalimbali. Ngowi TV kama TV inayosikiliza maoni ya wadau, basi tumeona tuheshimu maombi hayo na tutarudia japo kwa ufupi umuhimu wa kujitofautisha kibiashara na kutoa mifano kadhaa namna ya kujitofautisha kibiashara. Na tuelewe kwamba kwa nini tunazungumza kujitofautisha kibiashara. Ni muhimu kujitofautisha kibiashara kwa sababu katika biashara unayofanya haupo wewe mwenyewe. Biashara zipo tunasema 1001 na zaidi, zipo nyingi sana. Wewe kama unauza duka, kuna maduka pengine 100, 200, 1000 mbele ya hilo duka lako. Kama unafanya mgahawa, kuna migahawa 3000, 4000 inafanana na hiyo ya kwako. Kama unafanya usafiri, kama ni wa teksi, kama ni wa mabasi, kama ni wa malori, wapo wengi wanaofanya biashara hizo. Au wakubwa wanaofanya biashara za ndege hizo. Yapo mashirika tunasema 1001, tukimaanisha mengi. Swala la msingi, wewe unakuwa tofauti vipi na wengine kusudi uweze kumvutia mteja, kuwavutia wateja na kuwabakiza. Tuelewe katika biashara mambo makuu katika ushindani ni kumvuta mteja na kumbakiza. Kumvuta mteja ni jambo rahisi sana, lakini kumbakiza katika biashara yako ni jambo gumu. Kati ya vitu vitakavyokufanya wewe uweze tunasema kumretain, kumbakiza huyo mteja katika biashara yako ni namna unavyojitofautisha na wengine kwa huduma bora zaidi na hali ya juu kuliko wengine. Tuelewe tupo katika ulimwengu wa ushindani wa kibiashara na ushindani ni mkubwa. Tunaita kwa lugha wenzetu ni cutthroat competition, ni ushindani wa hali ya juu. Sasa tuzungumzie baadhi ya mifano ya namna unavyoweza kujitofautisha katika biashara. Mfano wa kwanza, kama unafanya biashara ya mgahawa, wewe ni mjasiriamali katika migahawa, mgahawa wako huo unatofautiana vipi na wengine? Tuelewe vyakula mle ndani pengine ni sawa tu na vingine, kama ni wali, kama ni ndizi, kama ni ugali, kama ni supu, kama ni chai, pengine kimsingi kabisa ni sawa tu na wengine, kama ni bia, kama ni soda, ni hivyo hivyo. Swala la msingi katika kujitofautisha ni pamoja na masuala ya huduma kwa mteja, customer service. Wewe yule mteja unamjali vipi kuanzia anapokuja pale kwenye sehemu yako ya biashara, anavokaa pale na anavyoondoka. Unamjali vipi kwa kauli? Unamjali vipi kwa kufanya huduma ya haraka?
na vitu kama vile, ni muhimu sana. Lakini pia mazingira, tunaita ambience, mazingira. Kati ya vitu ambavyo vinaweza kutofautisha mgahawa mmoja na mwingine, inaweza kuwa ni mapambo pengine yaliyopo pale, inaweza ikawa ni yale maua yaliyoko mbele au ndani ya mgahawa wako, inaweza ikawa ni ule muziki uliomo mle ndani, na muziki kufuatana na wateja wa aina gani. Unaweza kuwa ni mgahawa, kuna migahawa tunaifahamu maalum kwa ajili ya miziki ambayo zilipendwa. Watu watakuja pale tu kwa sababu ni miziki ya zamani. Wengine watakuja kwa sababu tu ni miziki ya reggae, wengine watakuja kwa sababu tu ni mapambio. Kwa hiyo lazima uweze kujua unataka kuwavuta wateja wa aina gani na ujitofautishe vipi kusudi uweze kuvuta hilo kundi lije pale. Pengine ni kile kiyoyozi ulichoweka katika mgahawa wako tofauti na kwingineko huko, wakaamua kuja kwa ajili tu ya kile kiyoyozi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni juu ya mjasiriamali na mfanyabiashara katika biashara yake pale alipo kuona yeye anafanya nini tofauti na wengine, na kusudi ile liweze kufanyika ni lazima sasa ufanye tafiti za masoko. Mfano wa pili ambao tungependa kuuzungumzia na ambao kwa kweli tumeuona sehemu mbalimbali tulikotembea duniani kote huko, wale waliopo katika huduma ya usafiri, na tuende moja kwa moja kwenye teksi. Kati ya njia mojawapo ambapo wenzetu wamejitofautisha, tumeona Nairobi, tumeona Amsterdam, tumeona Marekani, tumeona Nigeria, tumeona sehemu mbalimbali. Hapa Tanzania kidogo hatujaona sana. Ni swala rahisi sana, swala rahisi sana katika huduma hizi za teksi, swala la kuweka tunasema wifi kwa maana ya mteja anapokaa katika teksi yako na foleni ile kuweza kupata kwa mfano mtandao wa bure. Ni jambo ambalo linaonekana la kawaida, lakini wengine hata katika baadhi ya mabasi tumeona wameanza kujiongeza, tunasema kwa namna hiyo. Sehemu za wenzetu katika Marekani kwa mfano, katika Uingereza, katika Norway, kwenye treni, kwenye nini, kwenye teksi, ni jambo la kawaida, mteja anapata huduma ya bure ya internet kwa mfano. Hicho tu kwa kujitofautisha kwa namna ile kinaweza kikamvutia mteja akaja kwenye hiyo teksi yako, kwenye hilo basi lako, akaacha kwingine kote huko. Mengine ni huduma za msingi, usafi tu wa gari kama tulivyosema, swala la kauli, swala la ile tunasema business card. Wapo madereva wengi sana wa taxi, na mimi nafikiri kuanzia Dar es Salaam mpaka Sumbawanga nina namba za madereva wengi wa taxi, ukianzia Dar es Salaam, ukienda Kibaha, ukienda Morogoro, ukienda Dodoma, ukienda wapi, lakini wachache sana unavyomaliza safari atakupa business card yake akwambie kwa huduma nyingine siku nyingine mawasiliano yangu ni haya. Ni kitu kidogo, lakini ni namna ya kujitofautisha na wengine. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kila biashara ina namna tofauti tofauti ya kujitofautisha na wengine. Na bahati mbaya kwa kweli wengi tunashindwa kujitofautisha, tunafanya ile tunasema ni copy na kupaste. Tunakwenda na kutizama biashara wenzetu ilivyo, na sisi tunakuja tunaifanya hapa kwetu. Tunasahau kwamba tunabidi tujitofautishe. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaona kwamba katika biashara hii ya usafirishaji kwa ujumla wake, mteja anataka pia kitu tofauti. Na kwa sababu gani? Kwa sababu msingi mkubwa ni kwamba tupo wengi. Kama ni teksi ziko 1001 huko duniani, kama ni mabasi yako mengi, lakini swala la msingi unajitofautisha vipi? Unatoa huduma vipi tofauti na mwingine? Wengine hujitofautisha kwa bei, na katika bei tusifikiri kwamba bei ndogo tu ndio itawavuta wateja. Tumesema mara nyingine na nyingi tena kwamba wateja wengine huacha hizo bei za chini wakaenda kwenye hizo bei za juu kwa sababu ya ubora wa huduma ile ambayo inatolewa na mteja. Tutoe tena mfano wa tatu ambao ni wajasiriamali wa kawaida kabisa masokoni humu. Tunaona masokoni zipo biashara ndogo ndogo hizi za kuuza mboga mboga, za kuuza matunda na vitu kama vile. Kuna haja pia ya kujitofautisha kusudi mtu aweze kurudi katika hilo genge lako, kama ni Kariakoo, kama liko kule Mbinga, kama liko kule Mbozi, kama liko Mtwara, kama liko Kibosho, kama liko kijiji hicho cha Singakati, kama liko huko Manushi. Unajitofautisha vipi na wenzako kusudi waje kununua matunda katika hilo genge lako, katika hilo soko lako? Baadhi ya ubunifu ambao tumeuona ni swala tunasema packaging, kwa maana ya vifungashio. Anaponunua lile tunda limefungashwa vizuri kiasi gani.
Limepangwa vizuri kiasi gani. Ukitembelea baadhi ya sehemu zinazouza matunda, mboga mboga, kwa kweli wengi wamekuwa wakijiongeza, wakifanya utofauti. Zamani kidogo kulikuwepo soko likiitwa soko la Expert mitaa ya Kinondoni, Dar es Salaam pale. Lakini ilikuwa kama ni nyanya wamezipaki vizuri kwenye maplastiki, kama ni matunda yamekuwa yamepangwa vizuri sana. Ni vitu vidogo, lakini mteja ambaye anajali huduma bora atakuja pale kwa sababu tu ya ule utofauti uliopo pale. Kwa hiyo ni vizuri kwa kila mmoja akaweza akajitofautisha na mwingine, japokuwa bidhaa au huduma inayotolewa ni ile ile. Mfano mwingine wa namna ya kujitofautisha ni katika ujasiriamali katika kilimo, biashara hizi za kilimo. Wapo wakulima wengi wanafanya kilimo cha mboga mboga za aina tofauti tofauti. Ingekuwa ni mchicha, ingekuwa ni cabbage, ingekuwa ni mboga zile za aina yoyote ile. Lakini wanakuwa wakifanya kwa mazoea kama wengine tu wanavyofanya. Lakini namna ambayo mtu anaweza akajitofautisha ni pamoja na kufanya kilimo kile kikawa tofauti na wengine. Kwa mfano, sasa hivi kuna soko kubwa sana linalotaka kitu tunasema kilimo hai. Kilimo hai kwa maana ya kilimo ambacho hakitumii kemikali. Kinaweza kikawa na gharama zaidi, lakini wateja wako tayari kulipa zaidi kama hicho kilimo kitathibitishwa kwamba ni kilimo hai, kisichotumia kemikali, kisichotumia madawa. Kwa hiyo mkulima wa huo mchicha ambao uko mwingi sana sokoni, wa hizo cabbage zilizo nyingi sana sokoni, wa hizo nyanya zilizo nyingi sokoni, anaweza akajitofautisha na wengine kwa kufanya kilimo hai. Kilimo hai kwa maana ya kutokutumia madawa, kutokutumia hizi kemikali. Lakini pia kujiongeza na kujiunganisha na soko. Kati ya matatizo ambayo wakulima wengi wanapata hasa hizi mboga mboga, hivi tunaita ni perishables, maana yake kwamba vinaharibika kwa haraka, ni hilo swala la soko. Lakini mkulima inabidi afanye hayo tumesema siku zote, ajitengenezee vitu kama vile tunasema brochure, kwa maana ya makaratasi yale yanamtangaza, atengeneze hiyo business card, aende huko sokoni, kama ni kwenye masoko, maduka ya makubwa makubwa, kina supermarket, kama ni kwenye taasisi, kama ni mashule. Yapo mashule mengi sana yanahangaika kupata mtu wa kuwaletea mboga za kueleweka, mtu wa kuwaletea nyanya za kueleweka. Lakini mtu ajiongeze, afuate soko, zungumza na mamlaka, zungumza na walimu pale kwamba mboga zangu ni za aina hii, niko tayari kuleta sokoni pale. Kwa hiyo ni swala la kujiongeza, kuwa tofauti na wengine. Ukisema utalima usubiri wanunuzi waje, inaweza sitokee siku zote. Tumeona nyanya zikimwagwa kwa sababu ya kukosekana wateja. Kumbe tukijitofautisha kwa kwenda kumfuata mteja, kwa kujitangaza biashara yetu, hata kama inaonekana ni ndogo kiasi gani, itatufanya tuwe tofauti na wengine. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumeona kwamba swala la kujitofautisha ni muhimu sana, na katika biashara yoyote ile utajitofautisha kufuatana na aina ya biashara ambayo wewe upo. Nawaambia wanafunzi wangu, kama kuna biashara 100 za migahawa kwa mfano, ninataka nione migahawa 100 tofauti. Utajitofautisha tu kufuatana na wewe unataka uwe una tofauti na wengine katika lipi. Na kusudi uweze kujua kwamba wewe unakuwa ni tofauti na wengine, lazima pia ujue au wengine wako vipi. Kwa lazima uweze kufanya tafiti za masoko, tembelea biashara zile zinazofanana na ya kwako, tembelea migahawa inayofanana ambayo ni migahawa kama mgahawa wa kwako, tembelea hizo baa ambazo ni baa kama ya kwako, tembelea au wanaoendesha teksi kama ya kwako, tembelea wenye mabasi kama ya kwako, ona wanachofanya, ona wanachofanya, alafu amua mimi naongeza hiki kusudi niwe tofauti na wengine. Ukitizama tu ndani ya ile biashara yako bila kutoka nje ya boksi, ukafikiri kwamba unafahamu yote, utakuwa unajidanganya. Utafikiri umejitofautisha, kumbe hivyo hivyo ndivyo vinavyofanywa na wenzako. Kumbe ni muhimu sana kufanya tafiti za masoko, kuwaona wengine wanafanya nini na hawafanyi nini, kuona pengo liko wapi na kuamua wewe unajaza vipi hilo pengo kusudi uwe tofauti na wenzako, uweze kuwavutia wateja na kuwabakiza, kuwavutia na kuwabakiza. Tuelewe, kuwavutia wateja tu haitoshi, kuwabakiza, tunasema retaining customers, ni muhimu sana katika biashara na katika ujasiriamali endelevu.
Ninaamini ya kwamba umelifuatilia somo hili kwa umakini na kulielewa. Na kama kuna mahali unahisi haujaelewa, basi rudia kutazama na kusikiliza tena na tena mpaka Mpaka uhakikishe yale yote yaliyofundishwa unayaelewa vyema na hatimaye wewe mwenyewe unakuwa chachu ya mabadiliko ya biashara yako. Usiache kufuatilia mfululizo wa masomo haya ya Profesa Ngowi hapa hapa Ngowi TV, na kamwe hautabaki hivyo ulivyo.